Bilionea na mkurugenzi mtendaji wa SpaceX Elon Musk ameingia kwenye gumzo baada ya chapisho lake kwenye mtandao wa X, zamani Twitter, akimpongeza rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta. Kupitia ukurasa huo, Musk alichapisha video ya Kenyatta na kisha kuandika "Good for him", yaani ni kongole kwake, hasa kwa kile alichokizungumza. Katika video ya Kenyatta ambayo pia imerushwa na vituo mbalimbali vya habari ikiwemo kile cha runinga cha NTV, mstaafu huyo alisikika akisema kwamba anawashangaa wale wanaolialia kuhusu uamuzi wa rais wa Marekani Donald Trump ya kwamba wao sio Marekani, wanalialia bila sababu yoyote, hawalipi kodi Marekani na wala wao sio serikali yao na hawana sababu ya kupewa kila kitu kutoka huko, kwa maana akimaanisha kutoka Marekani. Na yote inakuja itakumbukwa baada ya Trump kuapishwa, amekuwa gumzo mitandaoni kutokana na maamuzi ambayo anayatoa ikiwemo swala la wahamiaji haramu na jinsia. Mbali ya yote pia kwenye swala la misaada. Uhuru Kenyatta ameongea hayo baada ya uamuzi huo wa Trump, huku Uhuru akiwa gumzo na yeye mitandaoni kutokana na kile ambacho amekisema. Mimi ni Tumikada Batungane kwa ripoti na matukio zaidi.
We have to begin to reprioritize what is important for us as Africans on the continent and where should our resources go. And towards that end, to remember the amount of resource we waste killing each other. When you see the devastation caused across this continent by the many unnecessary wars, Sudan, DRC, all across the Sahel, all across the continent, we have actually lost more people to bullets fired by Africans on Africans than we actually lost to the coronavirus. And we have actually spent more buying those bullets to kill ourselves than we have actually spent on protecting our health and our societies. So an end to war and a collaboration towards putting an end to these conflicts and being able to repurpose our resources to where they shall have the greatest impact on our population shall remain the biggest and most critical agenda for the African continent. Let us be ready and let us be prepared. Let us be self-reliant by ensuring that we deal with the challenges that we have in order for us to be able to free resources for where they are most needed. I saw some people the other day crying, oh, I don't know, Trump has removed money. He said he's not giving us any more money. Watu wanalia. Why are you crying? It's not your government, it's not your country. He has no reason to give you anything. I mean, you don't pay taxes in America. He is appealing to his people. Shauri yenu bana. Eh? This is a wake-up call for you to say, okay, what are we going to do to help ourselves? Instead of crying, tujiulize, what are we going to do? Haya, ametoa hiyo pesa, sasa tutafanya namna gani jameni? What are we going to do? Yeah? To support ourselves. Because nobody is going to continue holding out a hand there to give you. It is time for us to use our resources for the right things. We are the ones who are using them for the wrong things. Yeah? The bullets and the guns we buy, we are not given for free. We buy them. And we're not buying them to go and fight wars off our shores. We are fighting our own people. Hapa hapa too. Yeah? Brother killing sister, sister killing brother. Over stupid things. Yeah?
Let us work together to bring an end to all of that and to focus ourselves on those issues that really matter for our people.